A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi imtanna ala ibadihi almu'minin bibi'thati ar-rasuli as-sadiqil amin alladhi akhrajahum min dhulumati al-kufri ila nuri al-imani wal ilmi wal yaqin walladhi akhbarahum an ad-dari al-akhirati bi akmal idahi wa a'zami tabyin. Wassalatu wassalam ala ashrafil khalqi wa a'azzil mursalin sayyidina wa habibina Abil Qasim Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupatia tawfik ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan na kuingia katika siku ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam mwenyewe anasema huwa yaumul farha, ni siku ya furaha, ni siku ya watu kupongezana, ni siku ya watu kutembeleana na kulishana vyakula mbalimbali, kwa sababu ni siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawakusanya malaika aliyowatuma kuja kuchukua matendo ya waja wa Mwenyezi Mungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini pia ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafunga daftari la mwezi mtukufu. Tunaweza kusema anafunga daftari ambalo lilikuwa liko wazi kama zawadi kwa waja wema. Inapokewa riwaya inayohusiana na siku ya Idi, inasema innama huwa idun liman qabila Allahu siyamahu wa shakara qiyamahu wa kullu yawmin la yu'sa Allaha fihi fahuwa idun. Innama huwa idun, hakika hii ni Idi, lakini ni Idi ambayo kwamba ya watu maalumu. Watu gani? Man qabila Allahu siyamahu, wale watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezikubali funga zao. Wa shakara qiyamahu, na akapokea visimamo vyao vya salatu leili, vya salati katika Lailatul Qadri, na adiya maalumu walizokuwa wakiziendesha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Siku hii ya leo ni siku ya watu wanatakiwa kufurahia kwa sababu waliyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani yamepokewa na madhambi waliokuwa wakiyatenda yamefutwa. Kwa hivyo ni siku watu wamezaliwa wapya, ni siku watu wamerudi katika dunia upya ili waweze kuzilea nafsi zao kama walivyozilea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia anasema al-Imamu Ali alayhi salam katika moja ya hutuba zake alizowahi kuhutubia katika Eidul Fitr, alisema ayuhan nas, enyi watu, inna yaumakum hadha, hakika ya siku yenu hii, yaumun yuthabu fihi almuhsinun, ni siku ambayo wanalipwa thawabu waja wema, wayakhsaru fihi almubtilun, na wanapata hasara watu wa batil, watu ambao si wema. Wa huwa ashbahu biyaumi qiyamikum, siku hii ya leo ambayo ni siku ya Idi inafanana na siku ya kisimamo chenu, ay yaumul qiyama, siku ya kiyama. Siku hii ya Idi inafanana, ni mfano wa siku ya kiyama. Shahru Ramadhan ulikuwa ni kama dunia, na baada ya hapo tukafa. Sasa siku tunafufuliwa siku ya kiyama ni mfano wa hii siku ya Idi. Kwa nini? Anasema al-Imam Ali alayhi salam, fadhkuru bikhurujikum min manazilikum ila musallakum khurujakum min al-ajdathi ila rabbikum, ikumbukeni siku hii Kwa sababu inafanana na siku ya Kiyama. Kwa nini? Kwa sababu mnapotoka majumbani kwenu kwenda kuswali swala ya Idi ni sawasawa na siku mnayotoka katika makaburini kwenu kwenda kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadhkuru biuqufikum fi musallakum wuqufakum baina yaday rabbakum, na mkumbuke ya kwamba mtakapokuwa mmesimama katika swala ya Idi ni sawasawa na mmesimama mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Wadhkuru birujuikum ila manazilikum rujuakum ila manazilikum fil janna, na mkumbuke pale mnapokuwa mmemaliza swala ya Idi, mnatoka kwenye swala ya Idi kurudi nyumbani, iwe ni kama vile mnavyotoka katika kisimamo cha siku ya Kiyama kwenye hisabu kuelekea katika majumba yenu. Kama wewe ni mwema, utaelekea katika nyumba yako nzuri na nyumba yako ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandalia ambapo ni peponi. Na kama wewe ni mbaya, utarudi na kwenda katika nyumba yako ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandalia ambayo ni motoni. Siku ya Idi ni siku ambayo tunatakiwa tuipime nafsi yetu, tumechuma nini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ndio maana ni siku ya furaha. Na vile vile riwayati nyingine zinasema mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu katika siku ya Idi ni kama amemuasi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Kwa nini? Kwa sababu siku ya Idi ni siku inafanana na siku ya Kiyama. Mnatoka majumbani mwenu asubuhi, mnakwenda kuswali swala ya Idi, ni kama vile mnatoka makaburini na kwenda katika saha ya siku ya Kiyama. Vile vile mnaposimama katika kisimamo cha swala ya Idi ni kama vile mnavyosimama kisimamo cha mbele ya hesabu, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale mnaporudi kutoka misikitini kuswali swala ya Idi ni kama vile mnavyotoka katika kisimamo cha siku ya Kiyama kuelekea peponi, au kwa wale waliomwasi Mwenyezi Mungu kuelekea motoni. Kwa hivyo siku ya Idi si siku ya kawaida, ni siku adhimu, ni siku kubwa, ni siku takatifu, ni siku ambayo tunatakiwa tuchunge mifuko yetu, tuchunge mifuko yetu tuliyoichuma katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mungu aipokee salama, Mungu aipokee kwa amani. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie somo zetu, atukubalie kisimamo chetu na atufanye ni waja wema baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.